Karibu na hii ni Bongo Digital TV, sehemu pekee ambayo utapata burudani na stori zote ambazo zina happen katika jamii yetu, au sio? Na jukumu lako ni moja tu, kuhakikisha umebonyeza alama ya subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa kutani on notification, na utakuwa wa kwanza kupata update kutoka Bongo Digital TV. Na mimi ni Voice of Siraji. Ni mwezi mmoja na sehemu tangu zoezi la kuhesabu watu nchini Tanzania lianze na kukamilika. Na leo ni siku ambayo matokeo yametangazwa rasmi katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametangaza rasmi matokeo ya sensa ya mwaka 2022. Na itakumbukwa tu kwamba sensa huwa inahesabiwa kila baada ya miaka 10. Kwa hiyo mwaka 2012 walihesabu sensa na mwaka 2022 wamehesabu sensa. And baada ya miaka 10 kwa maana 2032 itahesabiwa sensa nyingine tena, au sio bwana? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu akizungumza na wananchi katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma amebainisha kwamba jumla ya Watanzania wote nchini Tanzania ni 61,741,120, ambapo watu 59,851,357 wapo Tanzania bara na watu 1,889,773 wapo Tanzania Zanzibar. Na katika jumla hiyo ya watu 61,741,120, wanawake ni 31,687,990 sawa na asilimia 51 ama 51. Na wanaume ni 30,530,130 sawa na asilimia 49. Lakini pia Rais Samia Hassan Suluhu aliendelea kutoa matokeo na kuzitaja mikoa ambazo inaongoza kwa watu wengi zaidi hasa katika nchi ya Tanzania bara, ambapo walisema Dar es Salaam inaongoza kuwa na watu zaidi ya milioni 5, lakini pia mkoa unaofuata ni jiji la Mwanza ambao una zaidi ya watu milioni 3. So hizo ni takwimu ambazo leo kupitia sherehe hizo ambazo zilifanyika katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, Rais Samia Hassan Suluhu amebainisha takwimu nzima ya watu na makazi katika nchi ya Tanzania. Dondosha komenti yako, toa maoni kuhusiana na takwimu hizi, and then usisahau kusubscribe, lakini pia kutufollow katika akaunti zetu rasmi za Instagram za Bongo Digital TV au Voice of Siraji _.